Bado watu hatujasema. Kwa nini shukuru wewe Bwana? Kwani mwema Bwana, fadhili zake kama shukuru wewe bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Oh, sasa inapepea. Oh, sasa ina, sasa ina, sasa ina. Vigelegele. Tuko kwa Yesu tunachezeaga wapi? Mungu tunachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, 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 hebu cheza tuone. Yesu wastahili heshima. Bwana Yesu wastahili. Twainua mikono, tunasujudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono yetu kwa Elohim, twainua mikono yetu Bwana. Yeah. Yesu. Yeah. Yesu wastahili. Sijui ni jambo gani ambalo uko nalo, ila jioni ya leo mwombe Bwana usinipite. Mwombe Bwana, wewe wastahili Bwana, kuabudiwa ni wewe Bwana, hakuna Jehova kama wewe Bwana kuabudiwa. Haleluya. Elohim, Adonai, Sha, Elohim, Adonai, Shama.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya ibada hii. Tunafunika neno lako na watu wako kwa damu ya Yesu. Tunaomba Bwana wakalisikie, wakalipokee, wakalifanyie kazi na likazae matunda, moja elfu, moja mia, mwingine 10. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye enzi na mamlaka, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Praise, mnakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Umejaa neema, umejaa neema. Bwana Yesu apewe sifa. Tucheze kidogo, umejaa neema. Haleluya. Tabasamu, karibu nyumbani kwa Yesu. Karibu nyumbani kwa Yesu. Una amani. Tabasamu, tucheze kidogo, umejaa neema. Yes. Umejaa neema.
Jehova Jireh, hey, da. Tukae kwa amani ya Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Praise, praise. Mazoezi mengi na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji watu ambao wanaomba, muwe mnaomba. Amina. Praise team ambao mko tayari kuomba, tupungiane mikono. Amina, eh? Ni nzuri sana tukiomba, tukasoma neno, tukawa tunajali muda na tukaokoka kweli kweli. Amina. Tukiimba umejaa neema, kanisa linajaa neema. Amina. Sauti isipelee, ukiimba umejaa neema, pajae neema kweli kweli. Amina. Mungu akamwambia Kaini, kama ungetenda vyema usingepata kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitenda vyema utapata kibali. Nasema tenda vyema ukapate kibali. Mungu akakupe kibali kwa sababu unatenda vyema. God is good all the times. Somo la leo tunaendelea na somo letu la siri za Bwana zipo kwao wamchao, na leo tuko kipengele cha wa international kidogo inaitwa transfiguration, kugeuzwa kwa sura. Bwana Yesu asifiwe. Nasema unayeandika andika transfiguration, kugeuzwa kwa sura. Amina. Na tutachambua kimaandiko sura inageuzwaje, unamfananaje Mungu, unafananaje na yule aliyekuumba. Maana wengi wana sura za uchungu. Nje tunakuona una furaha, lakini ndani una sura ya uchungu, una sura ya kusingiziwa, una sura ya madeni. Tunaiondoa hiyo sura ya madeni, ibaki sura ya Kristo Yesu. Haleluya. Transfiguration. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo, kitabu cha Mathayo kilichopo Agano Jipya, sura ya 17. Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nisome kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo haikuwa katika ulimwengu wa roho wala kwenye maono. Yesu alikuwa anakwenda kwenye mfungo. Amina. Ndio maana tukifunga tunasema naenda mlimani, lakini unaenda mlimani, ukirudi bondeni unarudi vile vile. Nothing has changed, kwa sababu yamkini ulienda mlimani, lakini huko mlimani haukurudi na conversation. Sasa itoshe uende mlimani ukaongee na Mungu, alafu urudi utuletee aina fulani ya taarifa. Lijaribu kulikazia jicho jua, utakuja kujua kwamba huwezi kuliangalia jinsi linavyowaka. Yesu ameondoka na Petro, Yakobo na Yohana. Nilikwambia hawa watu watatu majina yao yote yalikuwa yana maana kwenye ulimwengu wa roho na karakta zao. Petro maana yake mwamba. Kwa hiyo Yesu alipochoka aliegemea huo mwamba. Ingawa Petro alikuwa na kasoro nyingi, lakini Yesu ili execute plan ya Mungu duniani alihitaji huo mwamba. Kuna muda aliegemea. Bwana Yesu asifiwe. Na John means love. Kwa hiyo kulikuwa kuna upendo sana ndani ya Yohana. Na Yakobo pia ilikuwa ina maana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alikuwa anaenda nao mlimani na akawaacha mitume wengine chini, akapanda na wale watatu juu. Alipofika kule, wao wakabaki kama kawaida kwa sababu ya mentality. Yeye akabadilika sura kwa sababu ya mentality pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utaviomba havitatokea kwa sababu ya unavyowaza. Amina. Kuna aina ya sura tutaiachilia madhabahuni ikuvae sura ya Mungu asiyeonekana, ukamfanane Yesu, lakini utachelewa kumfanana kwa sababu ya unavyowaza. Utakapoyawaza mapepo na majini yamekuzidi nguvu, yamekuzidi akili, yamekuzidi uweza, ndivyo hivyo hivyo yatakapozidi kukupiga chenga. Lakini tutakapomwaza Mungu, ndio Mungu atazidi kumanifest kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Transfiguration maana yake kugeuzwa sura. Nataka nikwambie maana ya lile fumbo la kutokewa na Musa na Elia. Musa alikuwa ni baba wa Torah, baba wa sheria. Yaani sheria duniani ilikuja kupitia mkono wa Musa. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliwahi kujua kosa lake kabla ya Musa kuja, lakini tokea Musa alipokuja watu wakaanza kulijua kosa. Sasa Yesu amekuja kwa ajili ya haki. Kwa hiyo baba Wa haki, baba wa sheria amekuja kusubmit documents kwa baba wa haki, maana baba wa haki ndio baba wa sheria. Sijui nimeeleweka? Na Elia anaitwa baba wa manabii, the father of all prophets, the early prophet, the major prophet who never died. Baba wa manabii ambaye hakuwahi kuonja mauti, yeye alinyakuliwa na gari. Bwana Yesu asifiwe. Gari la moto likampitia Elia. Hizi sio hadithi, ni vitu vya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wote wamekuja katika kipindi cha Yesu kwamba mimi sio baba wa manabii tena. Na baba wa Torati naye anakuja anasema mimi sio baba wa Torati tena. We submit to you. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia pale all power and authority zikawa mikononi mwa nani? Mwa Yesu. Maana yake kabla ya hapo kulikuwa kuna authority ilikuwa bado haijawa submitted, ilikuwa mikononi mwa Musa na Elia. Petro, Yakobo na Yohana wakawaona wakashindwa kuongea nao. Yamkini wangeweza kuongea nao, kuna document wangepewa wao. Bwana Yesu asifiwe. Nasema yamkini wangeweza kuongea nao, kuna document zingekuwa handed over kwao, kuna maneno wangeambiwa. Amina. Lakini hawakuweza kuambiwa kile ambacho walitakiwa waambiwe. Kwa sababu gani? Ya namna wanavyowaza. Mungu anataka akubadilishe. Baada ya transformation ije transfiguration, ubadilishe ufahamu. Tutakapofuatilia kimaandiko utakuja kuona Musa naye aliwahi kuwa uso wake ukawaka. Ukiwa unafundisha watu neno unatakiwa wafundishe kitu ulichowahi kukiishi. Amina. Kuna siku nilikaa katika maombi kwa siku 7 pasipo kutoka, pasipo kukutana na mtu. Mtu wa kwanza niliyekutana naye akaniambia uso wako umewaka. Amina. Kwa hiyo ninapokufundisha hivi na wewe unapata validity ya kwenda kukipractice, ukajitenge na watu, ukakae uombe, ukatafute kumjua Mungu, sio kujua chanzo cha matatizo kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukatafuta kujua chanzo cha matatizo na kikaendelea kukupiga kama Mungu wako ni kidogo ndani yako. Amina. Na kukumbusha habari ya Wafilisti waliogundua tatizo lao linatokana na Samson. Si unaikumbuka? Nilikufundisha walijua tatizo linatokana na Samson ndio wamechoma mashamba yao. Nini kilitokea? Biblia inasema walipogundua Samson ndio alichoma mashamba yao, wakamfuata wakamkuta amelala chini ya jabali. Kuna watu wameshajua nani kachoma mashamba yao, shida yao wameshaijua na wameifuata chini ya jabali, wakaikuta pembeni ina taya la punda, ikaokota taya la punda. Nini kilitokea? Biblia inasema Samson akawapiga mapigo makuu hata wakajuta, wakafa wanaume 1000. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kulijua tatizo bado linakuburuza. Mungu anataka ukamfahamu yeye. Hauwezi ukabadilishwa sura kama moyo umebaki vile vile. Amina. Nasema hauwezi ukabadilishwa sura. Kubadilishwa sura kunaanza na kubadilisha nia. Nia ya ndani inapobadilika, sura ya nje inaifuata nia ya ndani. Ndio maana Mungu anataka ukabadilike ndani. Mithali 16 mstari wa kwanza. Mithali 16 mstari wa kwanza inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Mungu. Amina. Jawabu la kubadilishwa kwako sura ili ukalifanane kusudi inatokana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokuja kwenye ibada, kuna rafiki yangu nilikwambia alikuwa anasafiri kwenda kuombewa Nigeria, na alipokuwa anapanda ndege alikuwa ananiambia mapepo, na wapandisheni ndege, ole wenu, na wapandisheni ndege, yani nimelipa nauli ya ndege na wapeleka nyinyi kwa fulani, ngojeni waonyeshe. Anaenda nayo, anafika lodging, anachukua lodging, anaiambia mapepo, nimewapangieni mpaka lodge na ina AC, nimewaleta huku mtakoma. Alipofika kwenye deliverance yake, 2 touches amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu linatoka kwa Mungu. Andaa moyo wako kubadilishwa ili usiishie kuona maono, maono yakakubadilishe. Petro, Yakobo na Yohana waliona. Bwana Yesu asifiwe. Waliona nao, lakini aliyeongeleshwa ni mmoja. Mungu anataka wote mkaone na wote mkaongeleshwe, maana katika kuongea kule kuna kitu kinabadilika. Yesu aliposhuka kwenye mlima ule, dakika ile ile kule chini mitume wake walikuwa wanashindwa kutoa pepo, wanapambana na pepo. Baba yao yuko juu anaonana na Musa na Elia, na sauti ya Mungu pia inashuka, lakini wengine wako chini kule wanapigana na pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wako naye mlimani, hakuna kitu kinatokea zaidi ya kukumbuka madeni, zaidi ya kukumbuka watoto nyumbani, watoto watakuwaje na mimi niko mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Panda mlimani ukaongee na Mungu kwa jina la Yesu.
Usipande mlimani kwenda tu kutua mizigo. Ukifika mlimani kinakuja kiwanja chako chenye mgogoro. Ukifika mlimani inakuja biashara yako isiyouza. Ukifika mlimani unakuja ile mikate ambayo imeota ndevu. Unasema Yesu, utamuuzia nani ile mikate imeshaota ndevu? Bwana Yesu apewe sifa. Ukifika mlimani it is strictly between you and God. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nisome hiyo mithali.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unapojiandaa kwenda mlimani, unapojiandaa kuingia kwenye fungo, ninakufundisha haya maana mwisho wa mwezi tena tutakuja mlimani kwa siku 3. Nasikitika nikiona mtu atatoka vile vile. Amina. Jumatatu tunaanza tena tatu zingine za hiari. Utakapotaka kufunga, hebu iambie simu yako, excuse me for 72 hours. Niache kwa masaa 72. Nimekuwa na wewe siku zote, mengi ulioniletea ni mabalaa, mengi ulioniletea ni madeni, mengi ulioniletea yamekuwa mazito na kuweka pembeni. Excuse me. Bwana Yesu apewe sifa. Iweke pembeni afu angalie maisha yalivyo mazuri bila hiyo simu inayokusumbua. Umesema inakuingizia hela, lakini imeingiza matatizo kuliko ilivyoingiza hela. Kumbe Mungu anataka uswitch off for some time ili apate nafasi ya kuongea. Mungu wetu hashindani na sauti zingine. God is near those who are near him. Bwana Yesu asifiwe. Wakati najiandaa aliniambia neno, akaniambia if you embrace me, I will embrace you. Utakaponikumbatia nitakukumbatia na dunia itakukumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa valuable kwenye hii dunia kunataka wewe kwanza ukawe valuable kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukawe na thamani ya tofauti kwa Mungu kwanza, na Mungu atakufanya kuwa wa tofauti. God is good all the times. Nisome mstari wa 3.
Mithali 16:3.
Mathayo 17 mstari wa 3. Mathayo 17:3.
Tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Wakizungumza ama akizungumza? Wakizungumza naye Yesu. Wale mitume watatu walikuwa wamefika level ya kiroho ya kuweza kuona maono. Sijui inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nasema wale mitume watatu walishafika hatua walikuwa wanaweza kuona rohoni. Sio kila mtu anaona rohoni. Kuona rohoni it is about levels. Kwamba kuna kipindi ukishaachilia msamaha, Mungu anafungua macho yako ya rohoni. Nenda kaachilie msamaha wa tofauti ndani ya moyo wako, ukamwambia Yesu, naomba nitembee na msamaha wa ziada. Utashangaa unaanza kuona rohoni kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa mitume kuona rohoni wanaona, lakini kusikia wanashindwa kusikia. Maneno yanaachiliwa wanashindwa kudaka. Na kwa sababu wameshindwa kudaka, wale waliokuja hawapotezi muda nao, wanaongea na yule ambaye uso wake unawafanana. Uso kung'aa kama jua, maana yake Yesu alikuwa hapa hapa duniani, yuko hapa hapa juu ya mlima, lakini muonekano wake umefanana mbinguni. Biblia inasema mpaka mavazi yake yakameta. Ukumbuke nguo ya Elia ilikuwa ina nguvu za Mungu. Amina. Kwa hiyo Elia akamshukia Yesu na wakaongea naye kwa sababu kuna kitu kilikuwa common. Vazi la Elia na vazi la Yesu yote yalimeta upako. Na sura ya Musa iliwahi kuwaka upako. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka watu wakawa wakimwangalia wanashindwa kumuona. Basi Huri na Haruni wakamtengenezea utando hapa kichwani akawa anavaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka sura yako ikabadilishwe leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watakutafuta kutafuta solution kwako, sio kwa sababu umewaambia unaweza kutengeneza solution. Kuna watu wanatumwa tu na nia zao automatically. Ninasikia push ya kukutafuta, yani hichi kitu unachopitia nahisi nikikitoa nikikisema kwako nitakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa msiri sana wa mambo yangu na mpaka leo nafanya mambo yangu siri. Nikawa namshirikisha rafiki yangu mmoja. Nikimwambia nayasikia mtaani muda mrefu sana. Nikimwambia nayasikia. Sasa kwa kuwa namwamini sana nikawa nawaza yanaendaje kweli. Kuna siku naye akaniambia habari ambayo aliambiwa asiseme. Bwana Yesu asifiwe. Familia, baba na mama wamenishirikisha kwamba bwana fulani amefukuzwa shule kwa sababu ya kitu kibaya. Akaja kuniambia, nikamwambia mbona hichi kitu ni sensitive, wewe imekuwaje umeniambia? Akaniambia mimi si close friend. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unawashirikisha vitu vyako na wao ndio watu walio kinyume na wewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu kwa kadiri wanavyokaa kwenye maisha yako, you will never be transfigured. Hautakuja kugeuzwa sura hata siku moja ukamfanana Mungu wakati umekaa na watu wanaofanana ukawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kila siku tunakuhubiria ili utokane na ukawaida, utokane na marafiki wa kila siku ambao wanakurudisha pale pale unapotoka. Ndio maana leo tuna wimbi la watu wengi ambao wana kauli inafanana, inasema kila nikitaka kuinuka narudi pale pale. Kutokea pale ndio ikawa nchi imara duniani. Bwana Yesu asifiwe. Waziri wa ulinzi wa Israel anasema simu yenye security bora duniani iPhone, ikitolewa betri baada ya masaa 6 wanaweza kusikia maneno uliyowahi kuongea toka ulipoanza kuinunua baada ya kutoa betri. Bwana Yesu asifiwe. Wametengeneza security system iliyo imara sana kwa sababu ya aina ya maadui walionao. Wewe umetengeneza mdomo wenye maneno mengi sana kwa sababu ya aina ya maadui ulionayo. Mungu anataka ukaache hicho. Mungu anataka kitu kingine kabisa, ukatengeneze aina fulani ya ufahamu ambayo itawafanya maadui wajipuni wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya ufahamu ukiwa nayo, baadhi ya mauzi kwako yanakuwa ni mapuuzi. Amina. God is good. Kutoka 34. Kitabu cha Kutoka kipo mwanzo wa Biblia. Kwa nini nataka vitabu vilipo? Naona nasema Kutoka, mtu anafungua mwisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio kanisa letu na hivi ndivyo tunavyoabudu. Kutoka ipo Agano Jipya. Sura ya 34 mstari wa 29.
Kutoka 34 mstari wa 29 nasema, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata aliposhuka kwenye mlima Sinai, yeye hakujua kwamba uso wake umebadilika, umeanza kumeta, unawaka, na watu wakimwangalia wanaona utofauti. Hichi kitu sio cha uongo na akitokeaje rohoni jamani, ni cha kimwili, na mimi nimewahi kung'aa uso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakufundisha kitu ambacho ukienda kukipractice kitatokea. Wewe endelea kuoga maji ya upako, unajichafua. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kupewa maji ya vichupa ili umpate mtu fulani wanazidi kukuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kufanya vitu visivyo sahihi kwa sababu ya aina ya ufahamu ulionao. Lakini nataka nikwambie, kujitenga sirini na Mungu ndio sababu ya kung'aa kwa mtu. Kung'aa kwa watu, kung'aa kwa matajiri, kung'aa kwenye njia, kung'aa kwenye biashara kunategemea usiri wako na Mungu na vitu gani anakueleza. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, ukioga maji yako ya mvuto utakayempata ni kwa sababu ya kutokana na Mungu, na ni kwa sababu ulishajijua hujaqualify kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni kwa sababu umejua haujaqualify kumpata, ndio maana unamuogea maji. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu wa Mungu, Musa hakuoga, alikaa Sinai, the mountain of law, akakaa kule kwa sheria. Yesu alipanda wapi? Zion, mlima wa neema. Alipotoka Zion akakuta uso wake unawaka. Alipoomba kule kuna kitu kikatokea. Mpaka leo the olive oil ina nguvu. Watu wanasema ina nguvu kwa sababu gani? Yesu alipiga magoti pale alikuwa akiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka ukafanye na maisha yako. Sura yako itang'aa kibali kwa sababu ya namna wewe na Mungu mnavyoishi. Musa hakuwa na matamshi ambayo yanaweza kushawishi, hakuwa na mdomo unaoweza kusema maneno palace ikatulia yote ikamsikiliza, lakini nguvu yake ilitokana na intimacy na Mungu, na uso wake uliwaka kutokana na anavyoishi na Mungu wake. Alipofika siku moja kwenye palace, aliongea maneno akamaliza yote. Farao akamwambia neno moja, akamwambia Musa, siku inayofuata tutakayokutana uso kwa uso, you will surely die. Kwa sababu ulivyoongea leo umeongea kama Mungu, sina cha kuongeza, lakini kwa kuwa mimi ndio na authority ya mwisho, nitakuua. Bwana Yesu asifiwe. Siku Farao aliyomwahidi Musa mauti sio kwa kuwa alikosea, ni kwa sababu aliongea as if it was God. Hakukuwa na neno la kuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yako ya ushawishi itatokana na nguvu yako ya kukaa sirini na Mungu. Anasema leteni hoja zenye nguvu.
Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie, kama umewahi kuvi-experience vitu vitamu duniani, bado hujavi-experience mpaka ukae ukaongea na Mungu na akupe ahadi. Maana ahadi yake ni lazima itimie. Ahadi yake ni utimilifu na ni kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. God does not have a future, he has fulfillment of his will. Nataka na wao wafurahie vile vile. Amina. Nikukumbushe, Israeli ilikuwa imeshindwa vita. Kwa hiyo Wafilisti wakalichukua lile sanduku wakalipeleka karibu na Dagon. Dagon ni nani? Najua umeshawahi kuiona hiyo picha ya kinyago kikubwa kimekaa hivi, kimevaa kimini, alafu kina sura kama ya tai, mikono kimekinga hivi. Maana ya kile kinyago ni nini? Yule anaitwa Mungu Dagon anayewaweka watu kwenye kiti cha utawala. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Dagon akawa ameweka mikono hivi, nini kikatokea? Mungu akawaonyesha, ingawa mmeishinda Israeli, hamjanishinda mimi. Dagon akakatika mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanamwogopa Mungu wako, hawakuogopi wewe. Kweli wanajua Yesu anashinda vita, kweli wanajua Yesu wako ana nguvu, lakini ndani yako wewe wanaweza wakafanya chochote, especially ukiwa ndio umeanza tu kulala. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakabwaga katikati ya usiku ama asubuhi? Sana sana ni hapa hapa unapotafuta usingizi hapa. Wanakuja wanakupress, wanakufanya kama mtu aliyeshiba maji kifuani. Ukiamka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, nilikwambia jina la Yesu ukiliishi ndio linakuwa na nguvu, sio ukilipiga kelele. Jina la Yesu lina nguvu ukiliishi. Nenda kamuishi Yesu alafu angalie. Kuna kipindi utakuwa unasema tu Holy Ghost fire, kabla hujasema Yesu moto umeshuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipokuwa anaenda mlimani kuomba, alipokuwa anapewa zile amri 10, Bwana Yesu apewe sifa, Joshua alikuwepo, lakini uso wake haukubadilika. Amina. Joshua alikuwepo, lakini uso wake yeye haukuwaka. Mlima Sinai una kilele kinaitwa Horebu. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokuwa Horebu, alipokuwa anapewa amri, alipokuwa anaongea na Mungu, Yoshua alikuwa anangoja sehemu kama ilivyokuwa kawaida yake, kama kina Petro ambapo walikuwa wanamngoja Yesu ama wanamsindikiza kama kawaida yao ya kumsindikiza. Kwa hiyo hata katika safari ile walikuwa wanasindikiza kama wasindikizaji wengine. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Zikija funga, usifunge kama tunavyofungaga kawaida. Funga kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kibadilike kwenye maisha yako. Unaposoma Biblia usisome ili ile ratiba yako ya siku itimie. Amina. Wapo watu ambao tumewatangazia praise isome sura 3 kwa siku. Kwa hiyo ikifika jioni unaenda kwenye Zaburi ya 23 kwa kuwa ina mistari 6. Na Zaburi ya 117 ina mistari 2. Bwana Yesu asifiwe. Na Zaburi ya 133 ina mistari 3. Kwisha habari, amelala. Ukija hapo ukituimbia tusisikii nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be challenged. Amina. Nasema praise kweli challenged. Nawaambia kuna watu wanakuja wapya kwenye praise watakuwa na nguvu za Mungu kuliko waliotangulia. Sasa natamani ambao mmetangulia msije mkaachwa nyuma. Amina. Kuna watu wanakuja ambao watatembea na wingu la mahali hapa, watatembea na wingu wa hawatakuwa na mazoea. Mazoea na heshima havikai pamoja. Kama utamzoea Mungu, heshima kwa Mungu itashuka. Anza kumfanya Mungu priority ya maisha yako, atakufanya priority ya hii dunia.
Kutoka 38 mstari wa 31 na 32. Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachowatransfigure watu sio kuona tu. Amina. Kinachowabadilisha watu sio kuona, ni kuona na kufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikupe mfano. Tulisema siku, nilisema watu wafunguliwe macho waone malaika. Sio kila aliyemwona malaika alibadilika. Amina.
Ngome tumekuwa na encounter nyingi za kusema revealing Jesus, Yesu afunuke kwa watu, na of which najua hata leo tutaomba na watu wengine watafunuliwa maono, lakini unaweza ukafunuliwa maono ukawa kama Petro na Yakobo na Yohana, ukaishia kuona maono ukabaki vile vile. Niliona malaika akielewa, niliona hapa kama Yesu ameweka hivi, niliona kiganja, na ukabaki vile vile. Kuona maono ni kitu kimoja na kuyafanyia kazi maono ni kitu kingine. Ndio maana kuna watu hawajui vitu ambavyo Mungu anawaonyesha, wanatafsiri isivyo sahihi na wanaumiza mioyo ya watu. Amina. Unaweza ukaonyeshwa maono na Mungu kama muonaji, ukaenda ukarepresent kwa mtu, ukamuinja yule mtu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukamuumiza yule mtu ndani. Kwa sababu gani? Kwa namna ambavyo umeyatafsiri. Mungu anataka knowledge behind the vision. Amina. Nenda katafute maarifa ili unapoonyeshwa maono ukatafsiri ile message Mungu aliyoiachilia. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Soma mistari iliyobakia.
Mstari wa 33. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akatia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, kuuvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa, ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena, hata alipoingia kusema naye.
Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe, wakati anaenda kwa wana wa Israeli tayari alikuwa na utaji, lakini amefika akaona utaji niliovaa hautoshi, yaani sijawaka, yani sijajiziba vya kutosha, maana hata wao wameniogopa kuniangalia kwa sababu ya kitu nilichoweka. Biblia inasema akatia utaji, manake akavaa tena kwa jinsi uso wake ulivyowaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha transfiguration, ukitoka hapo ukawe transfigured. Moyo wako ukatiwe nuru ya ajabu sana. Moyo wako utakapowaka nuru, uso wako utawaka nuru, maisha yako yatawaka nuru. Kuna mioyo ina giza totoro. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako kama umeshika watu mpaka mwaka 2022 bado umeshikilia watu moyoni, moyo huo una giza. Mungu anataka giza likaondoke kwenye moyo kwa jina la Yesu. Kuna watu hawahitaji kwenda kwa psychiatric. Kuna watu hawahitaji kwenda kwa dokta kutibiwa. Ni kwa sababu akisema amesamehe ndio kipindi ambacho ameshika kinyongo kuliko kipindi chochote. Akisema mimi sina neno, mimi kwanza mimi ni kabisa unavyoniona hapa, nikisha kutoa nimekutoa, lakini kiuhalisia sio hivyo. Moyo bado una watu moyoni. Ndio maana kila ukiomba lugha zako zinakuwa kavu. Bwana Yesu asifiwe. Lugha za rohoni zinabidi ziwe zina umande. Unaponena chini panatetemeka. Ukiangalia kabisa unajua something is changing even if I don't see. Hata kama sioni kuna kitu kinabadilika. Kila ukiomba, ukitoka katika maombi unasikia mwili umepungua, roho imeongezeka. Haleluya. Ukiona unatoka kuomba na hakuna kitu kinabadilika kwenye inner man wako, jiulize ulikuwa unamuomba nani? You leave me in pain, you never loved me even in laughter. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanampenda Mungu kwa sababu sasa hizi wanacheka. Wanampenda Mungu kwa sababu kuna kazi amewapa. Wanampenda Mungu kwa sababu una gari. Wanampenda Mungu kwa sababu hauna ulemavu. Lakini anayempenda Mungu kweli kweli ni anayembariki siku ambayo hakuna sababu ya kumbariki Mungu, ambaye anamwambia wewe ni baba yangu, wakati kila sababu ya ubaba haionekani kwa huyo Mungu. Utakaposema you are still my father even if I am in the midst of pain, upo hapo ndio umempenda kweli. Lakini wengi katika kipindi hicho kuna kauli unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kauli ndio inakufanya wewe kuwa mlozi. Sasa nikwambie, yani kwa majaribu haya ndio maana tunaenda kwa waganga. Yaani ndio maana unajikuta mwisho wa siku tu mtu unaenda kwa waganga. Yaani kama mambo ndio haya, acha tu. Natoa wiki hii, unaitoa wiki kwa nani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unaitoa wiki kwa nani? Bwana apewe sifa. Kuna siku ndani yangu nilikuwa naambiwa na Roho Mtakatifu, hakuna mtu aliwahi kuamua kuzaliwa. Tumezaliwa kwa kuwa Mungu aliamua tuzaliwe, lakini akitoa vipawa tunaamua kuvitumia ama kutokuvitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, you don't have a choice.
Ni lazima ufanyie kazi kitu Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kusema kwamba yani mimi sipendi kujionyesha. Mimi sipendi, ila vitu navyo. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajionyesha. Kuna rafiki yangu nilisoma naye, kuna siku akanifuata kwa hasira, akaniambia Yusto, na kitu kizito nataka niseme. Nikamwambia sema. Akaniambia kuna mtu ameniletea dharau, alafu babake ni mbunge. Mimi sipendi kujionyesha Yusto, lakini mshahara wa mbunge ndio fungu la 10 la babangu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kwenye vimbweta, watu wa kimbweta cha pili wote wakageuka. Watu wengi wenye show off wanajifanyaga kama hawana show off. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wenye kujionyesha wanafanyaga kama hawataki kujionyesha. Mnamkumbuka rafiki yangu anayeshika msukani wa BMW na pete engagement, anafanya msukani umegoma, kumbe anaonyesha pete engagement. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, tunaishi dunia ambayo imejaa show off, na Mungu hatakupa ili waringishie watu, maana kipindi chako cha kupewa ni kipindi cha mwingine kunyimwa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi chako cha kuinuliwa ni kipindi cha mwingine kushushwa. Mathayo 20:16 inasema wa mwisho watakuwa wa kwanza, wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kuna siku utasikia aibu wewe uliyetangulia, utakapokuwa wa mwisho, aliyetangulia akajifunza kwako akawa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kuna mtu leo yuko mwisho, yupo in the time of pruning. Kuna vitu wanaondolewa, kuna vitu wanaondolewa, na wewe uko busy kufanya show off. Bwana Yesu apewe sifa. Vingi hata unavyovionyesha huna, kwa sababu siku hizi kuna editing, umejiedit. Bwana Yesu apewe sifa. Unazidi kujionyesha na kujionyesha. Mungu anasema I will not give much until you give me all of you. Hallelujah. Unoa chuma ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuuliza swali, mtu wa Mungu, ni chuma gani kinakunoa? Amina. Ni chuma gani kinakunoa? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mchungaji ni raha, kuna siku unalazimika sasa kutoa ushuhuda na wewe, ushuhuda ambazo labda baadhi ya watu hawazijui, ndugu zako hawazijui. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa ushuhuda, akisikia ni sawa. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa form 2 akaja rafiki yangu mmoja kipenzi, akatuletea bangi. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoileta akaiwasha. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoiwasha akatuelekeza jinsi ya kuvuta. Tukaivuta ya kwanza nyuma ya darasa, ya pili chooni. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika darasani sauti zikawa zimekuwa nzito. Sasa katikati mwalimu anafundisha, wakati mwalimu anafundisha tukaongea kule nyuma na sauti nzito. Mwalimu akasema sipendi dharau, sawa? Nilikuwa form 2 miaka 8 iliyopita. Kwa hiyo sio mimi, sio mwenzako. Hizo bangi mnazovutia chooni, nikasema mwalimu ni nabii. Hizo bangi mnazovutia chooni zisiwachanganye. Nikaacha kuanzia siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema chuma unoa chuma. Kuna tabia usingeianza isingekuwa rafiki. Amina. Nasema kuna tabia usingeianza isingekuwa rafiki. Kuna kitu Mungu anataka abadilishe kwenye maisha yako, lakini aliyekaa pembeni ndio kizuizi. Amina. Kuna kitu Mungu anataka akiondoe, kuna mtu Mungu anataka amlete, lakini wengi wanaoletwa na Mungu seems like sio wa Mungu, maana wanavyovisema vinaweza visiwe sahihi. Nikwambie, mara nyingi nature ya binadamu haipendi kuambiwa kweli, na wengi ambao Mungu anawaleta wako tayari kukupoteza, lakini waseme kweli. Amina. Nasema wengi ambao ni wa Mungu, kila sehemu ambapo nilipita Mungu aliniwekea option ya marafiki wa aina gani nichague. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa naanza chuo nililetewa rafiki ameokoka na nilikuwa sijaokoka, akawa ananiambia ninaongozana na wewe maana ndani yako naona utumishi. Leo tunatumika wote kwa jina la Yesu. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna watu Mungu anataka asafiri nao, lakini hata safiri nao wakiwa na company, anataka wawe peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Sura yako haitabadilika kuifanana ya Kristo kama utaendelea kuwa na watu. Kumbuka Yesu alikuwa na wale watu na kuna sehemu aliwaacha. Aliposogea mbele uso wake ukabadilika. Alipobadilika vazi likameta. Lilipometa akasikia conversation katika ulimwengu wa roho. Musa na Elia hawakuongea katika ulimwengu wa mwili. Musa na Elia waliongea katika ulimwengu wa roho. Yesu alikuwa mwilini lakini kama roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa nini Yesu aliadapt kile kitu haraka? He had a spirit of prayer. Kila muda alipokuwa amekaa, hata kama mdomo wake hausemi neno, alikuwa katika maombi. Unaweza ukakaa unanisikiliza, moyo wako ndani unasema maneno ribo shaka manderebosika koria basanda rabosaya, ninaomba muujiza wangu ukiachiliwa nikaudake, kila kinachozuia kikashindwe. Ukiwa una meditate katikati ya neno, kuna kitu kinaachiliwa kwenye madhabahu unakipata. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawahitaji kwenda sirini wabadilike. Wakati ibada inaendelea, uso wako utang'aa, na kuna wengine wataenda nyumbani wataambiwa something has changed. Kuna siku nilikutana na kijana mmoja akaniambia nataka tuokoke, niokoke. Niliposikia habari zake kwamba akilewa anapiga sana watu, nikasema nisimuokekeshee mtaani, twende kanisani. Tukaongozana mpaka kanisani. Tulipofika kanisani nikamuongoza sala ya toba huku nimefungua jicho. Nikamuongoza sala ya toba. Alipomaliza kuokoka, nilipotoka naye tu, kuna mtu akamwambia fulani, uso wako umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia fulani, uso wako umebadilika. Makofi kwa Yesu. Akamwambia uso wako umebadilika, umekuwa na muonekano kama wa kipole. Na kutoka hapo huyo mtu akabadilika maisha yote. Kumbe kuna kitu kinaweza kikakaa kwenye uso wako kikawa kinafukuza watu walio sahihi wakakuona wagonjwa. Hata wanaotumwa kukuongoza sala ya toba wanafungua jicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutoka pale a humble spirit inaingia ndani. Spirit anayoiachilia mtu Mungu ndani ya mtu inatafutaga expression. Ndio maana kuna tabia ulikuwa nazo mwanzo, lakini spirit ya Mungu ikiingia inaanza kutafuta expression kupitia utii wako. Unapotii ile tabia, ile roho inazidi kujiexpress, inazidi kujionyesha. Ndio vile vile unapomwona mtu analewa sana, ukimwona mtu anazini sana, ukimwona mtu analoga sana, ni kwa sababu kuna spirit imepata makazi ndani yake na inatafuta kujiexpress. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kuumba muuaji. Mungu hajawahi kuumba mzinzi. Amina. Mungu hajawahi kuumba mlevi. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuja kwenye ibada tunakuombea, kumbe tunapaka mafuta mtu ambaye hajaoga. Nikwambie mtu wa Mungu, maombi ni kupaka mafuta. Utakatifu ndio kuoga, kuokoka ndio kuoga. Lakini wengi tunawapaka mafuta wakati hawajaoga. Umekuja kwenye ibada na jasho la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nasema umekuja kwenye ibada na jasho la kiroho. Pombe umeapa kutokuacha. Kila tukikushika kichwani tunaona savana. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, Mungu anataka badiliko. Mungu anataka kipindi cha uamsho watu wakawe na mioyo ambayo iko tayari kuacha. Sisemi, Bwana Yesu asifiwe. Pombe kama unakunywa na unajitetea kwa ushuhuda wa Paulo aliyomwambia Tito, umepotea. Ujanja wako utaishia katikati ya baa na nyumbani, lakini siku ya mwisho hautamjibu Mungu hivyo. Paulo alimwambia Timotheo kunywa mvinyo kidogo kwa sababu ya tatizo lako ulilonalo tumboni. Hilo ndio andiko la Agano Jipya linalowapa walevi validity ya kuendelea kulewa. Sasa endelea afu uone kama utaenda mbinguni. Najua unakuja kwenye ibada, nikikuangalia kichwani naona Custom Stout. Ole wako. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuja humu unaomba, unafunga, unasoma neno, lakini koo likiwasha kuna sehemu unaenda kulipoza. Biblia inasema msilewe na mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Endelea kila siku kumwambia Roho Mtakatifu, prune my old character. Usiondoke wewe, iondoe hii tabia. Najua kuna vitu ndani yangu ambavyo vinataka vikufanye uondoke. Sasa kabla hujaondoka, viondoe hivi vitu. You can overcome. Unaweza kushinda. Nasema unaweza kushinda. Kuna tabia kama hautaziacha, kuna vitu kama havitaondoka, kuna umbali wewe na Mungu hamtasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tunaenda kuacha. Jipige kifuani, mwambie Yesu, ninaenda kuacha. Ninaenda kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuacha kwa jina la Yesu. God is good. Kwa nini natoa shahidi? Kuna ndugu zako wameharibika kwa sababu ya pombe. Watu wangapi wanaacha pombe, wanaacha kazi kwa sababu ya pombe? Bwana Yesu apewe sifa. Na nikiongea hichi kwa mzigo ndani, kwa sababu nasikia harufu ya pombe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasogea huko, lakini nasikia harufu ya Tusker. Sasa nataka nikwambie, sura yako haiwezi ikabadilishwa kama unaendelea kunywa bia. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea kunywa viroba, vimekatazwa, bado unashimwa kwenye mfuko. Ole wako. Mungu anasema nikwambie, acha sasa hivi, maana kuna kitu anataka afanye kwenye maisha yako. Hautakuwa transfigured na hizo tabia. Unapata pesa unatumia vibaya, unaamka kwenda kutafuta kazi unarudi umelewa. Pesa huna, kazi huna. Bwana Yesu asifiwe. Hela huna, kazi huna.
Lakini kukosi pombe ndio ujue kabisa kuna ajenda ya kuzimu ya kufinance walevi. Amina. Kuna rafiki alikuwa ananiambia sana, ananiambia mimi nikitoka out nina hela ya bia, lakini na uhakika wa kulewa na kurudi salama tena na gari. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameachilia pesa ya kukufinance ambayo anajua haitakujenga, inazidi kukubomoa. Ndio maana wengi wanaokununulia pombe hawakupi hela ujengi. Wananunua pombe na unalewa kweli, na ukiwa pale baa una confess vitu vikubwa sana. Kiukweli wewe si usalama wa taifa. Amina. Kiukweli mafunzo ya kuua una, lakini wewe ni shahidi ukilewa unavyokiriki mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mlevi mmoja sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongelea transfiguration. Transfiguration ni kubadilishwa kwa sura, kubadilika katika uhalisia tuliopo mpaka kuufanana uhalisia wa Mungu. Ifike hatua ukishapiga tu na magoti, Mungu anazuia hapa maombi yote, unaletewa tu mama yako, unaletewa mama yako. Hiyo ndio transfiguration. Maana yake umebadilika sasa, hauombi kutokana na mapenzi yako, unaomba kutokana na mapenzi ya Mungu. Kama haujawahi kuomba hivyo, bado haujaomba kwa mapenzi ya Mungu. Ukifika kwenye maombi ukasema leo ninaombea uchumi mpaka nipate kodi, alafu ghafla unashangaa Mungu anakwambia ombea uzao wa kike, ombea kitu fulani. Unapoomba vile unashangaa tarehe 29 imefika, mysteriously kodi imepatikana. Kumbe Mungu anataka ukajishughulishe na yaliyo ndani ya moyo wake, ukaombee mwili wake duniani, alafu hivi vingine vitatokea. Anasema tafuta kwanza ufalme wangu, mengine yote yatazidishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila ufalme una kawaida ya kushika uchumi kwa sababu ya watu wake. Sawa? Ndio maana unashangaa sasa hivi tunakuja na mafundisho mengi ya watu wafumuke kiuchumi, kwa sababu Mungu anatuambia, mwanangu, pesa nimeshaachia, anayezuia sio mimi. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, lakini wako wanaonipinga. Maana yake mlango uko wazi kama ule pale, lakini una walinzi. Kuna watu wanazuia pale vitu visitokee. Sasa anasema sio yeye ambaye amesababisha, mimi mlango nimeshafungua, pita mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ufalme wa giza umeshika uchumi kwa sababu ya watu wake. Ndio maana kuna watu wanaweza wakakupigia simu, wakakufinance, wakakupa kila kitu, lakini wanataka wakutenge na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya kukitunza kitu ambacho umekipata nje ya uwepo wa Mungu ni kukaa huko huko nje ya uwepo wa Mungu. Yesu asifiwe. Nilitoa ushuhuda, nilikimbia bili ya shilingi 15,000 wakataka kuniua Sinza. Si nilikwambia? Bili ya 15,000. Waliponikamata Sinza nikamwambia mimi mfanyakazi wa Mungu, I want to die. Sikuwa najua anachosema. Kiukweli sikuwa nataka kufa. Akatokea mtu akailipa pale, ndio ikawa pona yangu. Yote ilikuwa pombe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mauti inamtafuta mtu kwa sababu ya kitu alichokataa kukiacha. Nasema hivi kwa sababu najua leo ni weekend. Nasema kuna mauti inamtafuta mtu kwa sababu ya anachokataa kukiacha. 15,000 ilikuwa pesa ya kuikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini kilikuwa vile? Ilikuwa ina budget nyingine tena, na usiku ulikuwa bado mchanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu Mungu anataka akitoe kwenye maisha yako, mpe nafasi akitoe. Kumbuka Sauli aliambiwa amuue Agagi, hakumuua. Nini kilitokea kipindi cha Esther? Aliinuka mtu na jina hilo hilo, maana yake ni mabaki ya Agagi, amekuja huku sasa, ameingia mpaka kwenye ikulu na ana influence genocide kwenye kabila zima. Amina. Sijui nimeeleweka. Nasema Sauli aliambiwa auwe kabila zima la Amaleki, si ndio? Akamwacha mtu anaitwa nani? Muhagagi, Agagi mfalme. Ukisafiri mpaka kitabu cha Esther utakuja kugundua ni umbali mrefu, miaka almost 200 300. Anakutikana mtu ambaye anafanya kazi ndani ya palace, ana jina lile lile. Maana yake ni mabaki yale yale yamesafiri mpaka huku sasa, yana influence ya kuandika waraka wa genocide. Yaani Waisraeli wote wanaokaa Shushani wafe. Esther 4:16. Esther ndo anakuja sasa anasema Wayahudi wote wa Shushani wafunge jamani, siku tatu, msile wala kunywa. Watu wanaingia gharama kubwa kwa sababu ya Sauli ambaye miaka ya nyuma alikataa kumuua mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu amekwambia angamiza vyote, na wewe bado hujaangamiza. Bwana Yesu apewe sifa. Hujaangamiza vyote, na ndio maana mpaka leo kuna vitu bado haviwezi vikaondoka, maana shetani Uhalali kwenye sehemu fulani, nina uhalali kwa mtu fulani, nina uhalali kwenye maisha yake, kwa sababu ameangamiza, lakini simu aliyoongwa amekataa kuisubmit, na kwa sababu ya hii simu mimi bado nina validity ya kukaa. Umekataa kutumia kisimu cha tochi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mtu wa Mungu, nakufundisha kwa mifano iliyo hai. Kuna binti aliyoongwa iPhone, akaja kuokoka, akawa kila tukiomba naomba naomba, afu kuna muda anazimika. Kwa kuwa kilikuwa ni kikundi cha maombi, nikamuuliza shida ni nini? Akanijibu akaniambia, mchungaji, hata ningeomba vipi, kuna sehemu nitarudi nitaenda kumkosea Mungu kwa sababu ya hii simu. Nikamwambia rudisha, Mungu atakupa nyingine. Aliporudisha akawa ndio muombaji bora kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi zinakataa kuwaacha watu kwa sababu ya vitu walivyovishikilia, watu uliowashikilia moyoni. Anza kuwasamea watu, anza kuviachilia hivyo vitu. Material things zisikutenge na uwepo wa Mungu. Pombe isikutenge na uwepo wa Mungu. Bangi isikutenge na uwepo wa Mungu. Sigara isikutenge na uwepo wa Mungu. Nahubiri hivi kwa sababu kwenye majority hivi wote wapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa Mungu anataka unapotoka kwenye ibada hii ukamwambia Yesu, I lay all them down. Bwana Yesu apewe sifa. Siku nayookoka ulipigwa mwimbo I surrender all to you. Nikainua mikono withholding nothing. Nilipotoka kuokoka kuna sinema ina season ya kwanza na ya pili. Sasa nimeona ya kwanza yote, ya pili ndio inakuja. Nilivyookoka tu jamaa wangu akanipigia akaniambia season ya pili imetoka, imetoka. Nikuletee. Yaani tena yale manguo yako tu yamejaa. Ikarudi ile nyimbo inasema withholding nothing, sishikili chochote. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi kwa sababu tuko kipindi ambacho wanainuka watu wapya. Praise wamekuja watu wapya, kanisani wanakuja watu wapya. Yamkini na wewe uliimba withholding nothing, lakini kuna vitu umeshikilia. Nakwambia ukweli, sikurudia pombe, sikurudia sigara, wala hiyo season 2 sijaiona mpaka leo, mpaka Yesu anarudi. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Nasema kutoka kuokoka sijavirudia tena. Amina. Huwezi ukamimina kutoka kwenye kikombe kitupu. Ili umimine ni lazima kikombe chako kiwe kina kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Withholding nothing ilivyorudi ndani ikanikumbusha kwamba umesema haushikilii chochote. Ukiangalia hii utukufu wa Mungu uko wapi? Umeokoka lakini kwenye simu yako kuna vitu bado unavishikilia. Unasema umeacha lakini kuna marafiki umesema huyu nitachukua hela yake ya mwisho. Bado hicho kisimu chako unajua kabisa jinsi ulivyokipata. Ninakuambia leo kwa jina la Yesu, nenda karudishe, maana umesema moyoni withholding nothing. Tusimame kwa jina la Yesu. Withholding nothing. I surrender all to you, everything, everything I give to you, withholding nothing, nothing, withholding nothing. I surrender all to you. Everything, Surrender, I surrender all to you. Everything, everything I give to you, withholding nothing. Kweli unampenda. Ukikosa pesa, ukikosa ulichokitaka na bado ukamwabudu, kweli Mungu ni Mungu kwako. Kwa hiyo ananiambia sikuviachilia vipindi vya kuumia ili niwaumize watu. Kuna sura nazitaka nizijue, maana hizo nimezichagua na nimeziweka muhuri wangu. Wako watu wamewekwa muhuri na Mungu na amesema hawa ni wa kwangu, ndio maana kila watakapopita kwenye baya, jema litawatoa kule na litawaweka sehemu sahihi. Na kama wewe ndio huyo mtu, nataka nikwambie, kulia kwako hakumaanishi Mungu amekuacha. Kuumia kwako hakumaanishi Yesu hayupo. Unapoumia, unapotendwa, unapoumizwa, unapokosa ulichokitaka, maana yake Mungu anataka aone your actual face. Kuna watu wanasema nimekuwa mwaminifu, pombe sinywi, sizini, sifanyi ubaya, sichiti, lakini Mungu, mbona vitu vyangu havitokei? Kwa nini naumia mimi kila siku? Why is this happening to me all the time? Mungu uko wapi? Nisikilize, hakuna uhusiano kati ya wewe kuwa mwaminifu na kuteswa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu, gusa watu wako. Wanafunga wakishasikia kuna mzimu kwenye familia unaua watoto wa kike na unasababisha watoto wa kiume wasisome wala wasioe. Ukishasikia hivyo ukaingia kwenye maombi, anauliza where is the love? Where is the love, my people? Upendo wenu uko wapi kwa Mungu wenu? Mbona wote mnamfuata mkiwa na shida ya kitu? Mbona hakuna anayesema ninataka nikujue sana, ninataka nikuishi sana, ninataka nikuone sana? Na kwa kuwa umesikia haya maneno, imani huja kwa kusikia. Leo umesikia, nenda kapende sana. Ukiwa umemwinulia mikono yako, sema Bwana Yesu, naomba unisamehe mimi binafsi. Ninakuomba Yesu, ukawe Yesu wangu binafsi. E Bwana Yesu, ninaomba ukaniandike kwenye kumbukumbu ya wateule wako, ukaniweke alama ya damu yako kwenye paji langu la uso. Kipindi cha uharibifu ukanikumbuke, sitaharibika, sitaharibika, vya kwangu havitaharibika, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie kusamehe, nisaidie kusahau, niondolee vinyongo. Bwana Yesu, nisaidie sana kuondoa vinyongo. Sura za watu ndani ya moyo wangu naziondoa, kumbukumbu za watu ndani ya maisha yangu naziondoa. Ninaweka kumbukumbu moja ya kwako Yesu, nikakukumbuke wewe na wema wako na ulivyonivusha kila wakati, kila dakika, kila sekunde, nikakuishie wewe kwa upendo, sio kwa kuwa nataka kitu. Bwana Yesu, asante. Ukiwa umeinua mikono, nguvu za Mungu zianze.